Kwingineko, wazee kutoka jamii mbili zinazozozana katika kaunti ya Garissa wameanza mkutano wa kuleta pamoja jamii hizo hasimu huku wito wa utulivu ukitolewa. Mkutano huo ambao utaanza hii leo na kukamilika siku ya Alhamisi utaangazia njia za kulipa fidia kwa familia zilizowapoteza wapendwa wao na vilevile kutambua wale waliohusika na mzozo huo. Maafikio ya mkutano huo yatakabidhiwa kamati ya usalama wa kaunti kwa hatua zaidi. Haya yanajiri huku mshukiwa mwingine akikamatwa katika eneo la Mwingi alipokuwa akielekea Nairobi na kufikisha idadi ya washukiwa waliokamatwa kuwa wawili.
Mtu yoyote wa Garissa County akiwa ni mkaaji wa Garissa ama sio wa Garissa, wanakuja kwa binafsi yake achukue kuhakikisha tuko na amani, hakuna vita. Special case wale jamii mbili ambaye walikuwa na masoso kidogo na wazee yao wanataka kumaliza, wasimamishe wa kijana, mimi nasema wavulana, wasichana, wakina mama ambaye wanasikia hii sauti ya Osman Baror wasimamishe vita.
Kama sisi ni wazee wa Wajir South tumeongea ile mahali shida yoyote inaweza tokea kama mpaka mahali naitwa Kulbio, Hulugho, Warak, yote tumeongea. Tulisema watu waweke silaha yao chini, shida yao ambayo kama uko na rungu waweke chini na wangoje sisi kutoka kwetu, wangoje sisi suluhisho ambayo tumefika.
Tuelekee pwani sasa ambapo shirika la kutetea haki za kibinadamu la Haki Afrika linalenga kwenda